Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Wa ya qaumi, aya tunayoondokea nayo leo, na enyi watu wangu, la as'alukum alayhi mala, mimi sikuombeni mali kwa hii kazi ninayoifanya ya kulingania dini. Sijatoa viingilio kwamba anayetaka kujiunga na dini yangu atoe kiasi kadhaa cha kadi ya kujiunga. Sijawauliza wala sijawadai mali kama mtaona ugumu. Ugumu uko wapi kwa jambo la bure linalohitaji fikira zenu na akili zenu tu? In ajriya illa ala Allah, hakuna mahala nitakapopata mimi ujira wangu kwa kazi hii isipokuwa ujira wangu uko kwa Allah aliyenituma. Wama ana bitaridi alladhina amanu, wala mimi sitawafukuza wale walioamini, kwa sababu ni watu duni wasioridhisha kwenu. Innahum mulaqu rabbihim, hawa wanyonge nao pia watakwenda kukutana na Mola wao. Kwa hiyo madam ndo wameamini na watayafanyia kazi inayoagiza, hawa ndio watu muhimu kwa Allah. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninakuoneni ni watu mnaojifanya hamuelewi, munajijingisha, munajifanya wajinga. Si kwamba hamuelewi, ila mnajifanya hamuelewi. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, man yansuruni min Allahi in taradtuhum, mimi atakayeninusuru kwa Allah ni nani nikiwafukuza hawa watu wanyonge? Afala tadhakkarun, hivi hamzingatii? Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, la as'alukum alayhi mala, sijakuombeni mali kwa kazi hii ninayoifanya ya kuwalingania kwenye dini ya Mola wenu. Maana yake anawaambia, la as'alukum ala tablighi da'wati ajra, mimi sikutozeni ujira kwa sababu ya kazi ninayoifanya ya kufikisha ujumbe wa Mola wangu. Ingekuwa ni klabu ya michezo, watu wangeambiwa walipe pesa za kadi, watoe viingilio, gharama za kujiunga na timu au chama, na ingekuwa siasa ni hivyo hivyo. Lakini wanaitwa watu katika kumwabudu Mola wao bure bila gharama, na inakuwa ni jambo gumu kukubalika. Kwa hiyo naye aliwaambia, wa ya qaumi, na enyi watu wangu, la as'alukum ala tablighi da'wati ajra, mimi sijakutakeni ujira kwa kazi ninayoifanya ya kufikisha ujumbe niliotumwa, bure nafanya. Wala atlubu ala nasihati mala hatta tattahimuni, wala sijakuombeni kwa nasaha ninazowapa munipe mali zenu mpaka munituhumu. Munanituhumu kwa baya lipi? Na ninakwambieni mambo kwa hoja. In ajriya illa ala Allah, hakuna mahala nitakapopata ujira wa kazi yangu hii ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana ndiye aliyenituma. Aliyenituma kazi mwingine nitaombaje malipo kwa wengine? In ajriya illa ala Allah, hakuna mahala nitakapopata ujira wangu ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai, maana yake ma atlubu thawabi illa min Allah, sitaki mimi malipo kwa kazi ninayoifanya ila malipo ninayategemea kwa Allah peke yake. Fa innahu huwa alladhi yuthibuni wa yujazini, hakika Allah ndiye atakayenilipa mimi thawabu kwa kazi ambayo ninaifanya. Wama ana bitaridi alladhina amanu, jengine la tatu akawaambia, wala mimi sitowafukuza walioamini. Maana wakubwa huwa hawataki kuchanganyika na watu wa ovyo, mafakiri, masikini, wajinga wajinga. Wao ni watu wateule.
Ambia sasa wewe kama una wafuasi hawa, sisi unaonaje na heshima zetu tuje tukae pamoja na hawa watu? Wafukuze hawa, sisi tukae na wewe, utulinganie, utuelekeze. Akawaambia hiyo jambo sifanyi mimi, siwafukuzi watu walioamini kwa sababu ya unyonge wao. Wama ana bitaridi alladhina amanu, sitawafukuza mimi walioamini. Innahum mulaqu rabbihim, hawa watakutana na Mola wao siku ambayo na mimi pia nitakutana kwenye siku hiyo na Mola wangu. Nikifanya kosa hilo nitakuwa mgeni wa nani? Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninakuoneni nyinyi watu wangu ni watu hamnazo, mnajifanya hamuelewi. Anamaanisha kuambia walastu bimubidi haulai almu'minina du'afai an majlisi, mimi sitowafukuza hawa waumini wanyonge waondoke kwenye majlisi yangu. Wakati ninasomesha wakiwepo, sipaswi kuwafukuza. Mtume kagombwa kwa mtu mmoja tu, wakati kwa hakika alikuwa yuko bizi na kuongea na watu wengi wa aina hii waheshimiwa. Siku hiyo kapata fursa, wamekubali kukaa nao. Kaja yule kipofu akaona sasa huyu watanichafulia maongezi yangu na hawa watu. Kitendo hichi kitawapa hawa kiburi, waseme kumbe wafuasi wako ndo hawa na hawa nitawakosa. Kwa nia njema akampuuza yule kipofu, lakini akaambiwa ulichofanya sio sahihi. Huyu kipofu mmoja ni mtaji muhimu sana kwangu, kwa sababu kakubali kaelekea, kuliko hao wengi unaowang'ang'ania ambao hata ukizungumza nao wiki mbili hawatokuelewa na hawaamini. Kwa hiyo Nabii Nuhu alitakiwa afanye jambo hilo. Kama unapenda sisi tuje kukaa na wewe, utulinganie, utusomeshe, utuhubirie, hatutaki tukija hapa tukute watu wa aina hii. Unakaa na watu wenye heshima zao, wenye hadhi zao, kaa na watu wenye hadhi zao kwa mujibu wa hadhi zao, sio waje wakute humu mna watu wanyonge wanyonge, dhaifu dhaifu, masikini masikini. Itakuwa umetudhalilisha, umetuvunjia heshima. Lakini Nabii Nuhu akawaambia, wama ana bitaridi alladhina amanu walastu bimubidi haulai almu'minina du'afai min majlisi, mimi sitowatenga, sitowafukuza hawa waumini dhaifu kutoka kwenye majlisi yangu. Wamekuja wanataka kusikia ninachowaambia kutoka kwa Mola wao, wanastahiki nao kukaa. Kwa hiyo nyinyi mkitaka kaeni, hamtaki basi. Hawa siwafukuzi. Wala bitaridihim amma wala bitaridihim anni kama talabtum, wala mimi sitowatenga nikawaondoa mbali na mimi nilipo kama mnavyoniomba au mnavyonidai nifanye. Hawa siwafukuzi, hawa wameelekea kwa dhati na wameamini kutoka nyoyoni kumwamini Mola wao. Innahum mulaqu rabbihim, hawa ni watu ambao wana hakika watakutana na Mola wao. Kwa hiyo wanakuja kusikia mambo yatakayowafanya wajiandae na hiyo siku ya kukutana na Mola wao. Ai, maana yake innahum sairuna ila rabbihim, hawa juhudi yote hii wanayoifanya wako kwenye maandalizi ya kutengeneza mazingira ya kuelekea vizuri kwa Mola wao. Sasa nikiwafukuza yale wanayoyahitaji wasiyapate, mimi ndo nitakuwa ninafanya kazi gani? Siwezi kuwafukuza. Hawa wanajitahidi kutafuta namna ya kurudi salama kwa Mola wao Muumba. Wafaizuna biqurbihi, na hawa ambao nyinyi munawadharau ndio waliofaulu kupata nafasi ya kuwakurubisha kwa Mola wao. Hawa wameamini, nyinyi mnakufuru bado hamjakubali kuamini. Fakaifa atruduhum, nitawafukuzaje watu waliokubali, watu walioamini, wanamwabudu Mola wao?
Nitawafukuzaje? Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninakuoneni nyinyi ni watu munaojifanya wajinga, hamuelewi. Pamoja na kwamba mnajiona wasomi watukufu, lakini mimi ninakuoneni ni watu mnaojifanya hamfahamu jambo. Walakinakum qaumun, lakini nyinyi ni watu ambao tajhaluna qadarihim, mumejingikiwa kwa kutokujua cheo chao watu hawa mbele ya Mola wao. Mngekuwa nyinyi mnaijua thamani yao hawa mbele ya Mola wao, wallahi nyinyi ndo mngefika mwanzo kabla wao hawajafika. Lakini nyinyi hamjui heshima ya watu hawa, hadhi yao, cheo chao. Fatatlubuna tardihim, ndo maana mnaniomba, mnaniamrisha niwafukuze. Nitawafukuzaje wateule wa Allah? Mwenyewe anawapenda na wao wanampenda. Munataka niwafukuze watu hawa wasisikie kile ambacho wao ndo wanaostahiki haswa kukisikia. Watadhunnuna annakum khairun minhum, nyinyi wenyewe kwa akili zenu mnadhani nyinyi ndo bora kuliko wao, kumbe mbele ya Allah hawa ni bora kuliko nyie. Wa ya qaumi, akaendelea kuwanasihi. Na jengine, enyi watu wangu, man yansuruni min Allahi in taradtuhum, hivi mnadhani nani ataninusuru mimi na adhabu ya Allah ikiwa nitafanya kosa la kuwafukuza watu hawa? Nyie mnalichukulia ni jambo dogo tu la kawaida. Watu wamekuja wanamtafuta Mola wao, mimi niwe na jeuri ya kutokuwathamini, kutokuwaangalia, niwafukuze. Mnalichukulia ni jambo dogo tu la kawaida. Sasa man yansuruni, nani atakaye ninusuru mimi minallahi, kutokana na adhabu ya Allah, in taradtuhum, ikiwa nitafanya kosa la kuwafukuza hawa watu, kuwanyanyapaa hawa watu. Ai, maana yake man yadfau anni iqab Allahi, ni nani atakayenikinga mimi na adhabu ya Allah? In zalamtuhum, ikiwa nitawadhulumu watu hawa, wataradtuhum, na nikawafukuza kwenye kheri ambayo wanaitaka kutoka nyoyoni, kwa ridhaa zao wanampenda Mola wao, alafu mimi tu kwa jeuri yangu niseme hawa siwapendi, hawako vizuri, sitaki kuwapa kile ambacho wanakitaka. Hilo ni kosa na kwangu litanigharimu. Atakaponihukumu Allah adhabu kwa kosa hilo, ataninusuru nani? Kwa hiyo angalieni mnachokiagiza, mnachoamrisha. Afala tadhakkarun, hivi hamna akili ya kuzingatia mambo? Hamzingatii vizuri? Yani afala tatafakkaruna, tuseme hamtumii akili zenu mkafikiri vizuri. Wataalamuna hadhan, mukafahamu sehemu khata ra'yikum, ya kosa la rai zenu, ubaya wa rai yenu. Hamtumii akili mkajua kwamba agizo lenu mnaloniagiza mimi ni baya, kwangu litanigharimu. Kwa hiyo hamzingatii, hamtumii akili. Fatanzajiruna anhu, mukaacha hiyo tabia ya unyanyapaa, tabia ya kibri. Yaani mna kibri kwa sababu mnajiona duniani nyinyi ndo watu peke yenu, watu wengine kama hawa wasikaribiane na nyinyi. Hamzingatii. Wala aqulu lakum, jengine enyi watu wangu, mimi sisemi kwenu, sikwambiini ya kwamba indi khazainullah, mimi nimemiliki hazina za Allah. Sijasema hivyo kwamba mimi niko sawa. Maana watu kama hawa ukipingana nao huwa wanafanya maamuzi magumu. Muwekee vikwazo, hakikisheni hauziwi kitu, tumtie adabu kwa muda wa miezi 6, tumwangalie atakuwaje. Kama kweli ni mtume wa Mungu asitegemee vyetu, ategemee huduma za Mola wake aliyemtuma. Sasa yeye Nabii Nuhu akaambia, wala aqulu lakum indi khazainullah, Sijakwambieni kwamba mimi nimemiliki hazina za Allah, sina shida na nyie. Maneno yangu ninayokwambieni siyo jeuri kwenu, nakwambieni ukweli na uhalisia ulivyo. Hawa nikiwafukuza nitakasirikiwa mimi, nitaadhibiwa mimi. Nikiadhibiwa mimi na Mola wangu kwa kosa la kuwafukuza hawa, ataninusuru nani na hiyo adhabu ya Allah? Nyinyi huyo Allah mnamjua, lakini sasa sina maana ya kusema hawa siwafukuzi mukaona ninakaidi amri zenu, nastahiki adabu kutoka kwenu, au ninajitosheleza, nimekinai na nilicho nacho. Sina chochote nilicho nacho. Kama huduma tunakutana sokoni huko, na mimi ninahitaji nakwenda kutafuta mahitaji, nataka nyanya, tungule, mabiringani, kiteweo, ubwabwa na kila kitu. Hata mtume aliambiwa na watu wake, wewe kama ungelikuwa mtume basi mwambie Mola wako airekebishe ardhi yetu, badala ya kuwa jangwa iwe ni ardhi nzuri yenye rutuba. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yambua, hatukuamini kuwa wewe ni mtume wa Mungu mpaka ulete mabadiliko ya kijiografia kwenye ardhi yetu hii ya jangwa, jiwe tupu. Allah atuteremshie mito iwe ni ardhi yenye rutuba. Wakataka, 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 wakataka. Sasa hii ndo suna ya makafiri wa zama zote, wanafanana akili zao. Nuhu yeye akawaambia, sijasema mimi ninamiliki hazina za Allah, kwamba ni mkwasi, najitosheleza, sina shida kwenye maisha yenu. Shida ninazo na mahitaji mnayoyahitaji nyinyi na mimi ninayahitaji vile vile, lakini hamuwezi mkalazimisha nifanye kosa, kwa sababu ninayemkosea namuogopa, na nyinyi hamuwezi kunikinga na adhabu zake. Zingatieni hilo. Mmefahamu? Anajidai sana, ana hivi, watu wakiwa kwenye anga zao yanawatoka tu maneno, mfanyie hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi, maagizo yanashuka tu, lakini hawaangalii uhalisia kwenye maamuzi wanayoyatoa au maagizo wanayoagiza. Wala aqulu lakum indi khazainullah, ai maana yake la aqulu lakum, mimi sijakwambieni na sitokuambieni, indi almalu alwafir alkathir, sijasema na sitosema kwamba mimi nina mali za kutosheleza nyingi, sina shida na mambo yenu. Sijasema hivyo na sitosema hivyo, ni muhitaji na ninahitaji vingi. Hata tatbauni lighinaya wa athari, mpaka kwa sababu ya ukwasi wangu na mali zangu mulazimike kunifuata kwa sababu ya mali zangu. Kwa sababu wanasema watu wa falsafa, hal raaita man indahu malun fa ilayhi nnasu qad malu, unamuona mtu mwenye mali, kwa kule kuwa kwake na mali tu watu wote huwa wanamili kwake, wanamfata kwa sababu wanacho kitu. Waman laysa indahu malun, na yule ambaye hana mali, fa anhu nnasu qad malu, watu huwa wanamkimbia. Fakiri hana rafiki wala hata kuushauri kwenye mambo, lakini mwenye maisha ndo anayeonekana mtu. Kwa hiyo akaambia, mimi sijasema hivyo na sitosema hivyo kwamba sina uhitaji wowote, ninajitosheleza, mambo yangu yanaenda sawa, na sina maana ya kwamba kwa hivi ninavyong'ang'ania kukuambieni ninayokuambieni ninawalazimisha munifuate kwa sababu ya ukwasi nilionao. Sijasema hivyo. Wala a'lamul ghaiba, jengine mimi sijui ghaib, ni yale madai yao, kama wewe ni mtume wa Mungu fanya hivi, kama wewe ni mtume wa Mungu kuna jambo gani nyuma ya hili? Awaambie mambo ya ghaibu ambayo hayapo. Na hilo akaambia wala aqulu wala a'lamul ghaib, wala mimi sijui ghaib.
Masala mengine mnaoniuliza siyajui, mimi ni mtu kama nyinyi, ila ninapokea maagizo, ninachoagizwa ndicho na mimi ninakufikishieni. La aqulu lakum, sijakwambieni, inni a'lamul ghaiba, kwamba mimi ninajua mambo yaliyofichikana, mambo ya ghaibu sina elimu nayo. Hata tadhunnu bi rububiyata, mpaka munidhanie mimi ni sehemu ya uungu. Mnayoniuliza ni mambo ya Mungu, hayo yako nje ya uwezo wangu, sifahamu. Munayonidai hayako kwenye uwezo wangu. Sijasema ninajua ghaibu mpaka munidhanie mimi nina hisa katika huo uungu, kama watu walivyommegea hisa Isa mwana wa Maryam, wakamwambia yeye ni moja katika nafsi tatu, kagaiwa hisa katika uungu. Wengine wanamwita Yesu ndiyo Mungu mkuu na muokozi wetu, yeye mwenyewe ndo Mungu mkuu. Sasa huyo Mungu mkuu, kama yeye Yesu ndo Mungu mkuu, aliyemleta Yesu yeye ana nafasi gani? Kwa hiyo ni kutia chumvi, kuongeza sifa zisizostahiki kwa sababu wamelinganiwa. Jengine akawaambia, wala aqulu inni malakun, wala sijasema kuwa mimi malaika, mie ni mtu kama nyinyi. Ni yale yale aliyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqalu ma li hadha rasuli, wamesema makafiri wa Kikureishi Maka, anadai mtume. Mtume gani huyu? Yaakulu taama, anagonga msosi kama kawaida. Wayamshi fil aswaqi, tunapigana naye vikumbo sokoni, anatafuta mahitaji, alafu anadai mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu atakuwa na tabia kama hizi za kibinadamu? Laula unzila ilaihi malakun fayakuna maahu nadhira, kama ni mtume wa Mungu, kwa nini asishushwe pamoja naye malaika? Malaika akawa anamueskoti, anapita naye mitaani kutoa mawaidha. Hiyo ingekuwa wepesi kwetu kumwamini. Lakini mtu tunamuelewa, tunafahamu historia yake, tunawajua wazazi wake, tunayajua makuzi yake. Leo anakuja kutuambia yeye mtume wa Mungu. Mungu akamuone huyu ampe heshima hiyo kuliko waheshimiwa wote tulionao. Mtume gani? Vigezo, yaakulu taama, anakula chakula kama sisi. Wayamshi fil aswaqi, anaenda masokoni kutafuta huduma na mahitaji ya nyumbani kwake, halafu anadai mtume wa Mungu. Laula unzila ilaihi malakun, kwa nini asiteremshwe pamoja naye malaika? Fayakuna maahu nadhira, akapita kutoa mawaidha pamoja naye. Kwa hiyo ni hoja tu za kijinga. Jambo wakishalichukia, wakishalikataa, hawakosi kujenga hoja ambazo hazina mashiko za kulikatalia hilo jambo. Kwa Nabii Nuhu naye wakamwambia hivyo hivyo, mtume gani unakula, unaenda haja, unaoa wake, umepata watoto, unafanya hivi. Kwa hiyo wewe mtume wa Mungu, kwa nini uwe na matamanio kama sisi? Akaambia, wala aqulu inni malak, sijasemapo kwamba mimi ni malaika, mie mtu vo, mtu kama nyinyi, sijasema kuwa mimi malaika. Wala aqulu lakum, sijakwambieni nyinyi, inni minal malaikati ursiltu ilaikum, mimi siyo mwenzenu, mimi ni miongoni mwa malaika nimetumwa kwenu. Sijasemapo hilo jambo, mie ni mtu, munanijua, mnajua wazee wangu, mnajua nasabu yangu, mnajua makuzi yangu, mnajua maisha yangu, umasikini wangu na kila kitu mnajua. Kilichozidi na kwambieni nimetumwa kwenu basi. Wala aqulu lakum, sijakwambieni, inni minal malaikati, mimi ni miongoni mwa malaika, ursiltu ilaikum, nimetumwa kwenu, fa akuna kadhiban fi da'waya, kama ningesema hivyo hoja zenu zingekuwa zina nguvu kwamba mimi ningelikuwa ni muongo kwenye ninayoyadai. Sijadai hayo, munanijua mimi ni binadamu mwenzenu, ila nimetumwa nifikishe maelezo haya kwenu. Kilichozidi ni hicho tu. Wala aqulu, jengine sijasemapo, wala aqulu, wala sijasemapo, lilladhina tazdari ayunukum, kuhusu wale mnaowadharau, wale waliodharauliwa na macho yenu, watu wanyonge na masikini, watumwa na watu wasio na maisha mazuri. Sijasemapo kuhusu watu ambao macho yenu yanawadharau, lan yutiyahumullahu khaira, hawa mafukara na masikini hawana mpango, kama walivyokosa duniani na akhera Allah hatowapa kheri yoyote. Kukosa kwao ni ishara ya kwamba hata huko watakosa. Sijasema hivyo. Hawa mbele ya Allah ni waheshimiwa. Wanachokifanya hapa ni kutengeneza mazingira ya nafasi bora wakirudi. Sijasema hawa hawana maana. Kwa nini hamnielewi? Ai, maana yake wala aqulu, wala mimi sisemi na sijasema, lihaulai dhuafai, kuhusiana na hawa watu wanyonge madhaifu, alladhina amanu bi, ambao wameniamini kwenye ninachohubiri. Sijasema kuhusu watu hawa, wahtakartumuhum lifaqrihim, wao mimi wameniamini kwenye ninayowaambia, lakini nyinyi ihtakartumuhum lifaqrihim, munawadharau kwa sababu ya ufakiri wao. Sasa hawa mnaowadharau, mimi sijasema kuhusu watu hawa, lan yamnahahumullahu alhidayata wa tawfiq, watu wanyonge kama hawa Allah hawezi kuwapa hiba, kuwatunukia hidaya, akawaongoza na akawafikisha kutekeleza yale anayoyataka. Sijasema hawa watu hawapati kitu, wanajipendekeza bure, wanajisogeza karibu mahala ambapo hapana manufaa na wao. Sijasemapo hivyo. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, eleweni watu hawa mnaowaona wanyonge, Allah anayajua yaliyomo kwenye nafsi zao. Wana imani ya kutosha na ni watiifu watekelezaji wa maagizo yake. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah anayajua yaliyomo katika nafsi zao, katika imani na taa. A'lamu, Allah ni mtambuzi zaidi, bisarairihim, kwa kujua nyoyo zao, wa dhamairihim, na dhamira zao. Anajua siri zao za moyoni na dhamira zao kwenye yale ambayo wanayafuatilia na wanaoyafanyia kazi. Inni, eleweni mimi, inni, mimi, idhan, kama nitawadharau hawa au nikasema ovyo kuhusu wao kwamba hawana watakachopata, nikifanya hivyo, la mina dhalimin, mimi ndo nitakuwa miongoni mwa madhalim, nitadhulumu nafsi yangu. Na tunaona mtume wetu kagombwa kwa mtu mmoja tu, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kwamba huyu mmoja huyu uliyemdharau ni muhimu mara nyingi kuliko hawa wengi ambao unapoteza muda kuzungumza nao, na mwisho wa maongezi yako hatoamini hata mmoja hapo. Wanakupotezea wakati na kukufanyia shere tu basi. Yule mmoja anayetaka ndo muhimu mbele ya Allah kuliko hawa 100 ambao hawana haja na unaloa walingania. Fikra yako hawa hawaikubali. Kwa Nabii Nuh kawaambia, nyinyi mnataka niwafukuze, niwadharau watu wanyonge, lakini nikifanya hivyo mimi ndo nitakayekuwa mbele ya Mola wangu miongoni mwa madhalim. Ai, maana yake inni, hakika yangu mimi, in qultu dhalika, ikiwa nitasema maneno ya dharau kuhusu watu hawa, Akunu dhaliman, mimi ndo mbele ya Allah nitakuwa dhalimu, mustahiqan liliqabi, tena dhalimu ambaye anastahiki kuadhibiwa, na mimi siko tayari kwenda kuadhibiwa kwa kuwadharau watu ambao mbele ya Mola wao wana heshima na hadhi zao, siko tayari. Qalu, wakasema watu wake Nabii Nuh. Nani hawa? Almalau alladhina istakbaru min qaumi, waheshimiwa, sio watu wadogo wadogo, waheshimiwa wenye maisha, wenye madaraka, wenye mali, wenye vyeo, wenye hivi. Qalu, wakasema waheshimiwa, ya Nuh, ewe Nuh, sikia hiyo, qad jadaltana fa aktharta jidalana, kwa hakika tumekuwa kwenye long discussion sisi na wewe, tumeshaongea mengi, umejadili na sisi kwa muda mrefu na umefanya mjadala kuwa mpana mkubwa. Qalu, wamesema waheshimiwa, ya Nuh, ewe Nuh, qad jadaltana, kwa hakika umeongea mengi na sisi. Watu wa mjini wa sasa wanasema umechonga sana. Fa aktharta jidalana, tena umekithirisha mjadala na sisi. Sisi tunasema na wewe unasema tu, yaani unajifanya huishiwi na hoja, unajadili sana mambo. Sasa sisi tunasema fa'tina bima ta'iduna, tuletee hayo uliyoahidi, kwamba tusipokubaliana na fikra yako sisi tutakuwa ni wenye kuadhibiwa. Lete hiyo adhabu. Mjadala umekuwa mrefu ambao hauzai matunda. Sasa fanya maamuzi. Sisi tukifikia pahala tukisema tunafanya maamuzi, tunaamua. Sasa na wewe basi tushafikia pahala sisi hatukuelewi, fanya maamuzi yale uliyosema. Fa'tina bima ta'iduna, tuletee yale uliyotuahidi. Hiyo adhabu kama ipo karibu ilete tu, iidhinishe tu. In kunta minas sadiqin, ikiwa wewe kwenye ulioyasema ni kweli, lete. Wakafikia hapo waheshimiwa. Qalu, wamesema, ya Nuh, ewe Nuh, qad jadaltana, kama ni mjadala tumeshajadili sana baina yako na sisi. Fa aktharta jidalana, tena mjadala wetu baina ya sisi na wewe umekuwa ni mkubwa mwingi. Qala qaumu Nuhin, wamesema watu wa Nuh. Na tunakotokea tumeambiwa ni almalau alladhina kafaru min qaumi, watu wenye maamuzi, waheshimiwa, waliokufuru, waliokataa habari ya Allah katika watu wake. Qalu linuhin, walimwambia Nuh alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake, qad khasamtana fa aktharta khusumana, tumeshajadiliana na sisi negatively na mjadala umekuwa ni mwingi, tunasema unasema, tunajenga hoja unavunja hoja. Sasa kilichobaki hapa, fa'tina bima ta'iduna, tuletee kile ulichoahidi. Si ulisema tusipokubali tutaadhibiwa? Mmeambiwa adhabu inakuja hapa, kwani au ndo mnafosi mletewe mapema? Mmeambiwa siku na siku ya Kiyama, lakini wao wanasema na ije tu hiyo adhabu. Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, tuletee kile ulichotuahidi kama wewe ni mkweli, kama ni miongoni mwa wanaosema kweli, basi ulituambia tusipokubali tutafanyishiwa, tufanyishie wewe na aliyekutuma, tuletee ulichoahidi ikiwa ulioyasema ni kweli. Yani faatina biladhabi alladhi kunta ta'iduna bihi, tushushie ile adhabu ambayo katika mijadala yetu ulikuwa unatuahidi, tusipokubali tutaadhibiwa. Ilete hiyo adhabu. In kunta sadiqan fima taqulu, ikiwa kwenye unayoyasema kuna ukweli, litekeleze hilo ulilotuahidi, ishushe adhabu. Wanasema hivi watu with full confidence, wana hakika hakuna cha adhabu wala nini. Huyu anasema maneno ambayo Hawezi kuyatekeleza. Qala, akasema Nabii Nuhu kuwajibu watu wake, innama yatikum bihi Allahu insha, adhabu siletimie. Innama, si vinginevyo, yatikum bihi, atakayekuleteeni hiyo adhabu, Allahu, ni Allah. Na huyo Allah hafundishwi wala hapelekeshwi na mihemko ya watu. Allah wanataka sio, nitashusha. Inshaa, Allah ataleta adhabu yake siku atakapoona inafaa, siku atakapotaka ataleta adhabu yake. Hatumfundishi sie cha kufanya. Kama mnadai adhabu, iko siku, kama si leo kesho, kama si hapa huko mnakokwenda, Allah atakuonyesheni adhabu yake atakapotaka. Ai, maana yake amru taajili aladhabi ilaihi taala la ilayya, suala la kuharakisha adhabu kwa viumbe wakorofi amelimiliki mwenyewe Allah mtukufu, sio mimi. Msiniambie mimi nikuleteeni, sio mimi ninayeleta adhabu. Allah mwenyewe ndiye aliyemiliki jambo hilo. Fahuwa alladhi yatikum bihi inshaa, yeye Allah ndiye atakayekuleteeni wakati atakapotaka mwenyewe, wala hatoleta kwa kuamrishwa na nyie au mie. Inshaa, siku atakapotaka ataleta adhabu yake kwa wanaostahiki kupata adhabu hiyo. Wama antum bimujizin, wala nyinyi atakapoamua Allah kuleta adhabu yake hamtoshinda. Hamwezi kusema tutaresist adhabu hii isitufike. Hamtokuwa na resistance yoyote. Kama ingelikuwa ni vita, mngejipanga vizuri na majeshi yenu, mkaboresha silaha na hivi na hivi, mkasema tunaimudu nguvu ya adui. Lakini Allah siku atakapoamua waadhibu, hamwezi kumshinda. Mkasema hapa hafanikiwi, hamuna uwezo huo. Wama antum bimujizin, bimaana walastum bifaitina Allaha harba au haraba, hamuwezi kumkimbia Allah kwamba analeta adhabu, hampati mtu twawa, au adhabu yake tutaiblock haifiki huku. Hamuwezi kumkwepa Allah subhanahu wa ta'ala. Liannakum fi milkihi, kwa sababu nyinyi mko kwenye milki yake, wa sultanihi, na nguvu yake ya utawala. Allah ndiye mfalme mwenye mamlaka mbinguni na ardhini, nyinyi ni viumbe wake. Atakapoamua lolote kwenu hamuwezi kufanya vinginevyo. Tena basi atakapoamua Allah, wala yanfa'ukum nushi, hata kama mimi nitatoa nasaha zangu, niwaombee msamaha, nimuombe akhirishe, nasaha zangu hazitokuwa na manufaa tena. Allah akiamua lake hataki kufundishwa kazi. Wala yanfa'ukum nushi, wakati atakapofanya Allah maamuzi, hata kama nikitoa nasaha, nasaha zangu hazitowanufaisha. In aradtu an ansaha lakum, hata nikiwa niko tayari kuwa nasihi, nasaha zangu hazitokuwa na faida wakati mnakataa wenyewe, na litakalowafika linawahusu nyewe wenyewe. Nasaha zangu hazitowasaidia, mimi sitokuwa na msaada kwenu wakati huo. Ndo maana yake. Yani wala yanfa'ukum tadhkiri, huku kukukumbusheni kwangu ninakokukumbusheni, kukuhamasisheni kwangu ninakokuhamasisheni, hata mkaja mkakumbuka wakati Allah atakapofanya maamuzi, ah, kweli alituambia hivyo, lakini tukachukulia poa, hayatowasaidia haya ninayowaambia leo siku Allah atakapofanya maamuzi. La yanfa'ukum tadhkiri iyyakum, mimi kukukumbusheni nyinyi hakutowapa manufaa wakati huo Allah atakapoamua. Wa nushi lakum, na hizi nasaha ninazowanasihi wakati ikishuka adhabu hazitokuwa na faida tena.
Faida ya haya mukubali sasa hivi mbadilike, ndo mtanufaika nayo. Kama mnamwambia alete, akileta haya hayatofaa tena. Mmesikia hiyo eh? Sasa hivi mko wazima na maamuzi yenu, mkikubaliana naye hana matatizo, atasamehe yote yaliyopita. Siku akiamua analeta adhabu, hata mkiyakumbuka haya ninayokuambieni, mkaja mkatamka maneno ya toba na istighfari na nini na nini, haya hayatowasaidia tena. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, hayatowasaidia mawaidha yangu na nasaha zangu siku ambayo Allah atakuwa anakusudia kukuangamizeni au kukuadhibuni. In arada Allahu idlalikum, kama Allah atakusudia waache kwenye upotovu, nasaha zangu hata nikikupeni nasaha kwa miaka 100 hazitokuwa na faida. Wa huwa jawabu lima taqaddama, maneno haya ni jawabu ya maneno yote yaliyotangulia huko mbele. Kaambia ya qaumi wa ya qaumi wa ya qaumi wa ya qaumi, jawabu yake ndo hii. Nishakwambieni mengi, lakini mnajitia hamnazo. Sasa mmefikia mahala mnamuomba Allah alete adhabu yake. Siku akiamua kuleta hiyo adhabu, hata mkaja mkarudi nyuma mkayakumbuka yale mazuri niliyokwambieni, mkayakubali, hamtotakabaliwa tena toba yenu, wakati Allah ameshaamua akuondosheni uhai mkiwa wapotevu. Wal maana, na maana ya maneno haya, madha yanfa'u nushi lakum, nasaha nilizokupeni na nyinyi mnaomba adhabu, ikiwa Allah ataamua ailete hiyo adhabu, nasaha nilizokupeni hazitokuwa na manufaa kwenu, hazitowasaidia. In arada Allahu shaqawatikum wa idlalikum, ikiwa Allah atakusudia kukuacheni katika shakawa, uovu, wa idlali na upotovu, wa kuongoka akinasihiwa, akielekezwa jema hulikubali, lakini mpaka unaelekezwa jema unalikataa na bado unadai adhabu, Allah kaamua akuache kwenye hali yako kama ulivyo, we ni mpotovu kafiri. Sasa wakati atakapoamua, hata mkirudi nyuma mkisema mkumbuke nilichowaelekeza, kitakuwa hakikubaliwi tena, wakati utakuwa umeshapita. In arada Allahu shaqawatikum wa idlalikum, ikiwa Allah anakusudia kuacheni kwenye uovu na upotovu, nasaha zangu hata mkizikumbuka na mkiwa mko tayari kubadilika wakati huo, hazitokuwa na faida tena. Huwa rabbukum wa ilaihi turjaun, Allah ndiye Mola wenu mlezi. Leo mpo duniani na neema zenu za vyeo, mali na maisha mazuri, lakini hapa mtaondoka. Wa ilaihi turjaun, mkiondoka hapa mnarudi kwake. Huyo huyo mnayemkomalia leo, mkiondoka hapa mnarudi kwake, hamna namna, hamna mahala pengine mtakapokwenda. Huwa khaliqukum, yeye Allah ndiye aliyewaumba nyinyi, ndiye muumbaji wenu. Wa mutasarrifu fi shuunikum, na Allah ndiye mwenye tasarruf katika mambo yenu, anakufanyeni anavyotaka, nyinyi ni viumbe wake. Wa ilaihi marji'ukum wa masirukum, leo mpo duniani muna authority na power, mali, maisha na kila kitu, lakini mkishamaliza muda wa kukaa hapa munarudi kwake. Sasa mkirudi kwake katika hali hiyo, munagombana naye, mnarudije? Faida gani mtapata? Fayujazikum ala amalikum, mkirudi kwake anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa hizi amali zenu mlizofanya. Sasa kama mnafanya njema, amali zenu njema ndo zitawasaidia. Munafanya mbaya, basi ubaya wa amali zenu utawadhuru huko mbele ya safari. Kutokana na muda, inshallah tuwekee hapa, tutakuja kuendelea kutoka hapa kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, La as'alukum alayhi mala, kwenye kazi hii ninayoifanya ya kukulinganieni mimi sijawaomba mali, sijawataka mulipe chochote kitu. Nafanya kazi baina yangu mimi na nyinyi ni bure. In ajriya illa ala Allah, hakuna mahala ninapotegemea ujira wangu kwa kazi hii ila ni kwa Allah tu aliyenituma. Yeye kanituma kazi, yeye ndo anajua cha kunilipa, sio nyinyi, sijawaomba kitu. Wama ana bitaridi alladhina amanu, wala mimi sitakuwa mwenye kuwafukuza watu walioamini kwa sababu ya kigezo cha unyonge, umasikini, ufukara. Siwafukuzi mimi. Innahum mulaqu rabbihim, hawa watakutana na Mola wao huko mbele ya safari. Siku ambayo wao wakikutana na Mola wao, siku hiyo hiyo na mimi ndo nitakutana na Mola wangu. Nitakwendaje sasa na nimefanya kosa kwa vipenzi vyake? Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninakuoneni nyinyi watu wangu ni watu mnaojijingisha, mnajifanya wajinga, kadiri mnavyoelezwa hamuelewi. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, man yansuruni min Allahi in taradtuhum, nani ataninusuru mimi kutokana na adhabu ya Allah kwa kosa la kuwafukuza watu wanaotaka, watu wanamtaka Mola wao, mimi niliyetumwa kwao ndo niwe sababu ya kuwakosesha, niwafukuze. Afala tadhakkarun, hivi nyinyi hamtumii akili, hamzingatii mnachokisema? Wala aqulu lakum, wala mimi sijakwambieni, indi khazainullah, kwamba ninazo nimezimiliki hazina za Allah, sijasema hivyo. Wala a'lamul ghaiba, wala sijasema mimi ninajua ghaibu, sijasema hivyo, sijakwambieni. Wala aqulu lil inni malakun, wala sijasema mimi malaika, sihitaji chochote katika vitu ambavyo nyinyi ndo kipaumbele chenu, sijasema hivyo. Na mimi nahangaikia hivyo mnavyovihangaikia, nataka kula, nataka hivi, si malaika mimi. Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum, wala sijasema kuhusu wale ambao macho yenu yanawadharau, masikini na wanyonge. Sijasema kuhusu watu hawa, lan yutiyahumullahu khaira, kwamba watu wanyonge kama hawa Allah hawapi kheri katu, madam duniani ni wanyonge na huko wanakokwenda wanyonge hivyo hivyo. Sijasema hivyo pia. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah anayajua yaliyomo kwenye nafsi zao. Inni idhan lamina dhalimin, mimi nikisema hivyo nitakuwa ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Qalu, walipofikia hapa waheshimiwa wakasema, ya Nuh, ewe Nuh, qad jadaltana, kwa hakika umeongea sana na sisi. Fa aktharta jidalana, na mjadala wako na sisi umekuwa mkubwa, umeshajadili mengi. Sasa tulipofikia, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, lete kile ulichotuahidi kwenye maongezi yetu, kama unayoyasema ni kweli, tekeleza sasa, lete hiyo adhabu. Qala, akasema Nabii Nuh, innama yatikum bihi Llahu in shaa, swala hilo haliko kwenye mamlaka yangu, adhabu atakuleteeni Allah atakapotaka kufanya hivyo. Wama antum bimujizin, na wala nyinyi si wenye kushinda. Akiamua Allah hamwezi kushinda chochote. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum, wala hizi nasaha zangu hazitokuwa na manufaa kwenu hata nikitaka kuwa nasihi. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Allah mwenyewe anataka akuacheni katika upotovu kama mlivyo. Mtafanya juhudi kwa muda mrefu, kama Allah hajataka kutia taufiki ya nyinyi kuelewa, siwezi kubadilisha chochote kwenye nafsi zenu. Huwa rabbukum, Allah ndiye Mola wenu mlezi aliyewaumba, anawagharamia, anawahudumia.
Leo hapa, wa ilaihi turjaun, na kuna siku kwake mtarudi. Kwa leo tutaishia hapo kwenye aya 34. 35 tutakuja kuondokeana nayo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.